Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Tunakwenda kutazama msimamo huu kwa sababu ligi inavutia, ligi inafana kwa jinsi ambavyo vilabu vinavyokutana na kuweza kupeana ushindani. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unafurahishwa na Ligi Kuu Tanzania Bara, like kwenye video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako msimu huu ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kubeba ubingwa wa Ligi Kuu ya NBC. Fahamu katika msimamo wa Ligi Kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo kwa sasa unaakisi ni kama ifuatavyo. Klabu inayoburuza mkia inayokamata nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea Morogoro, ambapo Mtibwa wamecheza michezo 21 wakiwa na alama 17 katika nafasi ya 16. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza michezo 22 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 15. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni JKT Tanzania kutokea Dar es Salaam, ambapo JKT wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 14. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 22 wakiwa na alama 22 katika nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza michezo 22 wakiwa na alama 22 katika nafasi ya 12. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza michezo 20 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi, ambapo Namungo wamecheza michezo 21 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 10. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Singida, ambapo Ihefu wamecheza michezo 22 wakiwa na alama 24 katika nafasi ya 9. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza michezo 21 wakiwa na alama 24 katika nafasi ya 8. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Singida Fountain Gate kutokea mkoani Mwanza, ambapo Singida wamecheza michezo 21 wakiwa na alama 24 katika nafasi ya 7. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni KMC Kino Boys kutokea Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza michezo 22 wakiwa na alama 29 katika nafasi ya 6. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Tanzania Prisons ama Wajelajela kutokea mkoani Mbeya, ambapo Prisons wamecheza michezo 22 wakiwa na alama 29 katika nafasi ya 5. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Coastal Union kutokea mkoani Tanga, ambapo Coastal wamecheza michezo 22 wakiwa na pointi 33 katika nafasi ya 4. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba wamecheza michezo 20 wakishinda michezo 14 wakitoa sare michezo 4, Simba akipoteza michezo miwili. Simba Sports Club amefunga mabao 40 naye kuruhusu mabao 19, goal difference ni mabao 21 wakiwa na alama 46 katika nafasi ya 3. Klabu inayokamata nafasi ya pili ni Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza mechi 21 wakishinda michezo 14 wakitoa sare michezo 5 na kupoteza michezo miwili. Azam wamefunga mabao 47 na yeye kuruhusu mabao 16, yani goal difference ni mabao 31 wakiwa na pointi 47 katika nafasi ya pili. Klabu inayokamata nafasi ya kwanza ni Young Africans ama Yanga, bingwa mtetezi wa kombe hili, ambapo Yanga amecheza michezo 20 akishinda michezo 17, akitoa sare mchezo mmoja, akipoteza michezo miwili. Young Africans amefunga mabao 49 naye kuruhusu mabao 11 wakiwa na pointi 52 kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama kati ya Simba na Yanga Sports Club kwa sasa. Tunaona Simba amezidiwa alama 6 na Yanga wote wakiwa na idadi sawa ya michezo 20. Kumbukwe mchezo wa Yanga unaofuatia kwa sasa, Yanga wanatarajia kucheza dhidi ya Singida, huku mnyama Simba kwa sasa mara baada ya kumaliza mechi yake na Ihefu kwa sasa anasubiria mechi dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 20. Kwa hiyo tunaona Simba na Yanga kuelekea katika mechi itakuwa ni mechi ya kuvuta sana, kwa sababu timu hizi zote kwa sasa zinakaribiana pointi.